Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Utabiri wako wa kikosi, unaona kesho Miguel Gamondi, kocha wa Dar es Salaam Young Africa, ni watu gani ambao wataenda kuanzisha kuweza kuhakikisha kwamba anachukua alama tatu, lakini pia anaenda kuhakikisha kwamba anaenda kutengeneza morali mpya ndani ya kikosi cha Young Africa?
Nafikiri yeye ni mwalimu ambaye tayari atakuwa ameshawaangalia Medeama kwa uzuri, ingawa na mimi pia nimeweza kuwaona, lakini kwa kimtazamo tunafikiri golini kama kawaida tunajua Diarra ndio atakuwa golini unless otherwise itokee kitu kingine. Ni kipa ambaye amekuwa hana mpinzani, lakini amekuwa na msaada mkubwa kwenye timu yao na kuweza kuisaidia kupunguza pressure, lakini hata kupunguza magoli ambayo pengine wangeweza kuadhibiwa. Ana ubora mkubwa. Kwa upande wa kulia tunafahamu Yao au ya Kwasa amekuwa na ubora mzuri. Kwa upande wa kushoto ameumia Lomalisa na hajakwenda na timu, kwa hiyo itakuwa ni mwalimu whether aweze kuanza na Nickson Kibabage au amtumie Kibwana Shomari ambaye kuna wakati alikuwa anatumika kwenye hiyo namba, au Faridi Musa ambaye yupo pia nimemuona yupo kwenye kosi. Kwa hiyo hiko ni mwalimu ataangalia kutokana na nini anakitafuta katika mechi dhidi ya Medeama. Katikati tunafahamu pale tuna Mwamnyeto pamoja na Baka. Kwa mechi hii, aina ya mechi nafikiri ni vyema akaanza na Dickson Job pamoja na Baka ili waweze kuwatumia, sababu ni mechi ambayo haiwataki tu kulinda, inataka mechi ambayo wanatakiwa waweze kulinda, lakini pia ikipata nafasi waweze kusogea na kuweza kushambulia. Katikati lazima akaanze na Aucho na Mudathiri Yahya ili kuweza kudominate sehemu ya katikati. Hao ni watu ambao wamekuwa wakicheza vizuri, wana maelewano makubwa, na hasa timu ikiwa ina mpira wanakuwa na uwezo mkubwa kutafuta mpira na kurudisha kwenye himaya yao. Juu atakwenda kutumia viungo wake watatu ambao amekuwa akiwaamini kwa maana ya Aziz Ki, Pacome pamoja na Max atakwenda kuanza. Na kwenye eneo la mwisho ingekuwa ni mimi ningetamani aweze kuanza na Hafidhi Konkoni kwa sababu ametokea kwenye ligi ya Ghana, ni maeneo ambayo anayafahamu na ni eneo lake la nyumbani. Kwa hiyo anaweza akawa na shauku ya kutaka kufanya kitu akiamini kwamba ni eneo ambalo anafahamika. Kwa hiyo ingekuwa ni mawazo yangu mimi, angeweza kumwonyesha na kuingia na formation ya 4-2-3-1 huko Hafidh Konkoni akapale mbele na kusubiria mipira mwisho aweze kuscore. Lakini pia hivyo ni mzuri kwenye aerial balls katika mechi ambazo Yanga atakwenda kutamani pengine kushambulia kupitia pembeni.
Sehemu gani ya kikosi cha Young Africa unaona kama kuna mapengo au kuna mianya ya kuweza kusababisha alama tatu kuweza kukosekana?
Nafikiri kama tulivyozungumza ni eneo tu la umaliziaji. Kwa upande wa safu ya ulinzi na kiungo cha ukabaji wanajitahidi sana, wanafanya kazi kubwa pamoja na makosa madogo madogo. Unajua kuna wakati unafungwa kutokana na makosa ya mtu mmoja, fitness level yake, kujisahau na vitu kama hivyo. Lakini kwa maana ya team wise wanacheza vizuri, wana ushirikiano mzuri, ndio maana hata namba zao zinaonekana. Kwa nafikiri tu eneo ambalo wanatakiwa waweze kuboresha ni kwenye eneo la kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia ili waweze kuwa na uwezo wa kufunga huku wao wakiwa na uwezo wa kuzuia kutokufungwa pia.
Timu ikishinda mshikamano, lakini pia tunaona tension ya klabu na hamasa inakuwa juu. Young Africa mchezo wa tatu, endapo akapoteza ushindi katika mchezo hapo kesho, unaona ni hali gani ambayo itakuwa ndani ya kikosi? Mudi ya wachezaji itaenda kuwa chini, lakini pia mashabiki wataenda kukosekana, kuta baadhi ya sintofahamu zitaibuka.
Nafikiri mpaka saizi wanacheza kwenye malengo yao, malengo ambayo walikuwa wamejiwekea baada ya misimu mingi kupita. Ni kusema katika msimu huu wanacheza kwa makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya takriban misimu 25 kutopata nafasi hiyo. Kwa akasema malengo yao ya kwanza katika msimu huu na kikosi tunacho watapambana kuweza kuingia makundi ambao wameshaingia tayari. Kwa hiyo hiki ambacho kinachoendelea kutafutwa sasa hizi maana ni ziada kwenye malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea. Tunasema kwenye uchumi ni surplus, ni ile iliyozidi. Kwa hiyo sidhani kama kuna shabiki yoyote ambaye anaweza kuja juu ikiwa timu tayari ishazungumza. Watu hawazungumzi tu, wanazungumza kutokana wakiangalia ubora walionao wakikompea na timu nyingine ambazo wanakwenda kukutana nazo, ndio wanaweka malengo. Uwezo ukasema leo utachukua bingwa wa Afrika alafu ukawa umesahau kama kuna Ahly, kuna Mamelodi. Siku ambayo utaongea unataka bingwa wa Afrika, lazima uwe na uwezo wa kumbiti Ahly, wa kumbiti Mamelodi, ndio unaweza kusema sasa nimefika hatua ambayo ninaweza kuwania bingwa wa Afrika nikaweza kuchukua. Kwa hiyo kwa maana ya malengo nafikiri wametimiza, lakini watu wanachoangalia sasa hizi, je, wachezaji wanaweza kutoa kitu cha ziada pale ambako mazingira yanakuwa yanaruhusu. Hiko ambacho kinaendelea sasa hizi kwamba je, tumeenda kwenye mechi ambayo hii mechi tunafungwa, tu deserve kufungwa au tunafungwa kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo itategemeana na aina ya mchezo. Kama utakuwa ni mchezo ambao kila mmoja ataona kwamba walikuwa hawadeserve kushinda, maana yake itawalazimu wakubali na kuweza kujipanga kwa msimu unaokuja kwa kuongeza watu ambao watakwenda kuwafikisha kwenye ubora ambao wao walikuwa wanatarajia kutoka kwenye kikosi chao.
Tumetazama uchambuzi sasa, kwa kumalizia, labda katika kikosi cha Yanga Afrika tumalizie na michezo miwili alama moja, lakini pia wameweza kupoteza mchezo wa kwanza wakitoa sare mchezo wa pili. Unakiona wapi kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia unaona wapi matumaini ya kikosi hiki cha Yanga Afrika?
Kwanza nafikiri hawapo kwenye sehemu nzuri sana wala kwenye sehemu mbaya sana, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya uwiano wa mechi tayari mechi mbili zishacheza na bado mechi nne ambazo zimebakia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado nafasi wanayo kwa maana ya hesabu kwenye karatasi, ukichukua mechi nne ambazo zimebakia ni kama pointi 12 kama unashinda zote, na hii moja ulionayo maana yake wanafikisha pointi 13, alama ambazo zinakuvusha moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya robo finali. Lakini ukija kwenye uhalisia ni mechi ngumu, kwa sababu katika hizo mechi nne maana yake una mechi moja, mbili za nyumbani na mbili za away. Kwa maana nyumbani mechi mbili, na soka la Afrika tunalifahamu siku zote kwamba timu ikiwa away au ikiwa nyumbani inakuwa ina nguvu sana tofauti ikiwa ugenini, kutokana na sababu nyingi za kijiografia ambazo tuko nazo. Eneo moja na lingine hayana mfanano wa kijiografia, kwa inapelekea ni shida. Lakini nafikiria kwa hiki ambacho wameanza kukifanya katika mechi yao hii ambayo wanakwenda kucheza siku ya kesho, ndiyo ambayo pengine inaweza kwenda kuangalia hatima kama watapata matokeo ya ushindi au ya sare, maana yake matumaini yataendelea bado kuwepo katika mechi zilizobakia. Lakini kama watapoteza, ni kama vile watakuwa wanaanza kutoa mkono kwa hili na kuishia katika malengo ambayo walikuwa wameyasema mwanzoni mwa msimu.
Ukitazama Dar es Salaam Yanga Afrika ni kama wanazitaka alama 6 pale kwa Medeama. Medeama nao wanataka alama 6 kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni kama wanaviziana. Yupi ambaye akizichanga karata zake vizuri, au kutokana na takwimu, lakini pia kutokana na rekodi zao, ulivyotazama michezo ambayo wameweza kucheza, nani ambaye ataenda kubeba alama za mwenzake?
Ukizungumzia experience, Yanga ana experience kuliko Medeama kwa sababu ni timu kongwe ya muda mrefu, na hata katika msimu uliopita waliingia fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa maana ule uzoefu wa michuano ya kimataifa tayari wanao, lakini pia ana historia ya kuweza kushinda mechi nyingi za away katika msimu uliopita. Utakuwa ni shahidi, alishinda Tunisia, akashinda Algeria, akashinda Nigeria, akashinda Congo, akashinda South Africa. Kwa hiyo unaweza kuona wana uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini. Lakini pia Medeama katika msimu huu wamekuja jambo lingine, wamekuja wakiwa na malengo makubwa ya kuweza kuona kwamba wanafika nusu finali, robo finali. Hata katika mechi zake zote ambazo nyumbani mpaka sasa wamecheza mechi tatu, zote wameshinda, hawajatoka sare wala kupoteza. Kwa hiyo ni timu ambazo kila mmoja anaamini kwamba msimu huu ni msimu ambao anaweza akautumia kuweza kupenetrate. Kwa hiyo kitakachokwenda kuamua ni maandalizi ya kila timu katika mchezo husika. Unajua unaweza ukawa una timu bora lakini usiwe na approach bora katika mchezo husika ukajikuta unapoteza pia. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo kama nikiwa rank wote wanakuopa kwenye 50-50. Sababu Medeama yuko nyumbani anatamani aweze kupata matokeo ya ushindi ili aongeze alama na kutengeneza mazingira magumu kwa Yanga ambaye katika wiki inayofuata watakuja kurejeana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya marejeano.
Mara zote katika msimu uliopita Yanga alikuwa anaonekana kama anakuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kushinda katika mechi za ugenini. Msimu huu mechi ya ugenini ya kwanza akaweza kupoteza. Kesho narudi uwanjani. Mechi ya ugenini tuweze kutegemea ile tension ambayo aliweza kuanza nayo katika mashindano ya shirikisho katika msimu uliopita.
Hata msimu uliopita mechi ya kwanza pia walipoteza kwa magoli 2-0 dhidi nafikiri ya US Monastir, ya nafikiri ilikuwa ni ya Tunis, kitu kama hicho. Walipoteza pia. Lakini baada ya pale wakaja wakarecover na kufanya vizuri. Msimu huu mechi ya kwanza wamepoteza ya away, mechi ya pili wakakutana na timu ngumu barani Afrika wakatoka sare. Kwa hiyo mechi ya tatu ni mechi ambayo kama watapoteza ndio tunaweza tukaanza kufikiria au kuzungumza, kwa sababu ukiangalia Medeama sio uzito wa Ahly, ni timu ambayo ipo kwenye renki moja na Yanga, na pengine Yanga wanaweza wakawa na nguvu kubwa ya kiuchumi kuliko Medeama, kwa sababu soka la kisasa kitu cha kwanza tunachokiangalia, tunaangalia ile power ambayo unao kiuchumi. Yanga na Medeama, kwa maana ya kiuchumi Yanga wako juu, kwa maana ya fan base Yanga wako juu, kwa maana ya experience Yanga wako juu. Kwa hiyo wana deserve kupata matokeo, ingawaje haitakuwa rahisi kwa sababu ni mechi ya away. Kwa hiyo mwenyeji anakuwa na faida nyingi za kutumia uwanja wake nyumbani, lakini binafsi naamini kwamba kama watajitoa kwa kikosi ambacho wako nacho na mbinu za mwalimu, wanaweza kupata matokeo ambayo yakawafanya kwenda kuamsha matumaini ambayo Tanzania wengi walikuwa wanafikiria katika msimu huu.
Rekodi zinaonyesha Dar es Salaam Yanga Afrika mara baada ya dakika 90 anamiliki mchezo, lakini pia anacheza kandanda safi, lakini tatizo hapati alama tatu. Nini ambacho kocha Miguel Gamondi anafeli, sehemu gani ambako unaona inainyima Dar es Salaam Yanga Afrika furaha ya pili mara baada ya kumiliki mchezo, lakini pia amiliki na matokeo?
Ni kwenye eneo la mwisho, eneo la umaliziaji.
Ukiangalia mpaka sasa wamekuwa wakitumia zaidi viungo washambuliaji kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kufunga. Sasa sio wakati wote watakuwa wanapata hizo chance. Kwa hiyo tutegemea kuweza kuona kwa aina ya viungo walionao na ubora walionao, pengine leo hii tulikuwa tunazungumza mtu kama Mzize hata kwenye ligi ana magoli 10, Musonda na magoli 10 na kadhaa, kwenye klabu bingwa pengine na magoli mawili mawili, kwa sababu wamezungukwa na rundo la watu ambao wamesheheni vipaji na uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nafasi. Lakini ukiangalia bado ni kama vile hawajamatch, bado hakuna ile chemistry nzuri kati ya hawa viungo washambuliaji na hawa washambuliaji wawili. Unakuta muda mwingi whether awe Mzize au awe Musonda, wote wanakuwa wanalikimbia goli. Sasa wanalikimbia goli kwa sababu hawapati mipira au wanalikimbia goli ikiwa ni sehemu ambayo ya ubora wao kuweza kutinda kwa ndani. Hiyo ndio changamoto. Kwa eneo la umaliziaji kwa upande wa Yanga limekuwa likiwanyima matokeo katika mechi hizi mbili ambazo wamecheza. Kama angekuwa na washambuliaji wazuri, pengine mambo yangekuwa tofauti na haya ambayo tunazungumza wakati huu.
Katika mchezo ambao uliweza kumalizika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Yanga Afrika akiwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya National Al. Mara baada ya matokeo kuweza kumalizika kwa sare, mashabiki wengi wa Dar es Salaam Yanga Afrika walikuja juu na kuweza kumtupia baadhi ya maneno. Baadhi ya mashabiki wanasema kocha anachelewa kuweza kufanya baadhi ya substitution ambazo zinaenda pengine zingeenda kuipelekea Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kupata matokeo. Wewe kwako hili kama mchambuzi, lakini pia kama mbobevu katika masuala ya michezo, unaona ni kiasi gani ambacho kuna baadhi ya wachezaji ambao pengine wana umuhimu mkubwa katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika na wanawekwa nje?
Nafikiri hiyo tu ni munkari kwa upande wa mashabiki, ni hisia. Unajua kuna wakati ukipoteza au ukiona mambo hayaendi kama unavyotarajia, rahisi kuongea jambo lolote, lakini walimu wanapanga mechi kutokana na opponent. Unaweza kuona mchezaji mwingine ni mzuri katika mechi kadhaa, lakini kuna kwenye baadhi ya mechi hawezi kukufiti. Utakuwa ni shahidi mechi ya Simba na Galaxy, mtu kama Chama hakuweza kuanza, ilikuwa ni mechi ya away ambayo mwalimu alitaka ingie na watu ambao watakwenda kusaidia kutafuta mpira lakini kucheza kama timu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye swala kuweza kutafuta mpira unagundua Chama kwa kitu kinapungua, akamwanzisha bench. Kwa hiyo walimu wanakuwa wanaangalia vitu vingi, yani unakwenda kucheza si kama ulivyo wewe tu, unacheza ukiangalia na mpinzani wako ana ubora wa namna gani. Mechi ya Ahly ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu unakutana na timu ambayo imekamilika kwenye kila idara, ndio timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima utengeneze uwiano wa kiuchezaji, sababu wewe tu kushambulia, unaweza ukashambuliwa na bado ukapoteza. Mechi ya Belouizdad kumbuka, wacheza mpira mwingi mzuri, lakini kila wakishambuliwa wakawa wanaadhibiwa kwa sababu walikuwa na namba ndogo kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya ni kurekebisha makosa ya mechi ya kwanza ambayo walimiliki mpira sehemu kubwa, lakini wakaruhusu magoli matatu. Alijua anakutana na Ahly, timu ambayo ukiipa nafasi kwenye open play one against one wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo lazima atengeneze watu ambao watakwenda kupunguza makosa na kukimbia hatua nyingi, ili pengine kuwafanya Yanga waweze kuwa solid kwenye eneo la ulinzi. Kwa binafsi nafikiri alikuwa yuko sahihi kutokana na aina ya mpinzani ambaye alikuwa amekutana nayo katika mechi husika.